Unafikia wapi kwani?
Mimi bwana nilikuwa naelekea Bumbwini.
Ah, Bumbwini huko.
Bumbwini.
Mbali sana.
Pale nimekaa sana kabisa ujue, na ndo kwanza darasa nimeanza jana.
Na pale ungesubiri sana, maana gari pale zina shida sana pale. Unaweza ukakata masaa mawili. Sasa ipite tu lift kama hivi, wewe unaisimamisha tu, usiogope gari yote inayopita. Kama ukija huku, wewe simamisha, watu wengi wana imani zao na wanakusaidia. Basi na hasa kama wewe ustazi unaonekana pale umevaa kanzu, mtu wa heshima kidogo, haupati tabu, unasema. Kwa hiyo kitu gani?
Hicho unachokifungua kitu gani? Miziki hiyo ni bidaa haramu kabisa hiyo.
Hii radio ilifungua?
Hiyo itakupeleka motoni, ni motoni moja kwa moja. Zima. Shekhe, usiwe unapenda vitu vya bidaa. Husikii kwa maana tunaambiwa ile kullu muhdathatin bid'a, vyote vimezuka baada ya mtume ni bid'a.
Kwa hiyo hii haifai.
Tena wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kullu dalalatin fi nar, moto wa Mwenyezi Mungu. Yani kila vitu vya bid'a vyote ni motoni. Sasa usijiingize katika kuingia katika moto kama huo, jiepushe, ukae mbali na bid'a. Yani bado unaendeleza tu bid'a. Shekhe, hiyo bid'a azima zima, weka magoma, mamiziki,
Mpaka simu pia nayo bida.
bid'a, simu bid'a, hicho kinacholia bid'a. Afu unaonekana vile vile umevaa nguo ya dadako. Angalia nguo inafika mpaka chini, unaburuza. Unavaa nguo ya dadako. Oh. Yaani kwa nini unapenda bid'a? Kwa nini?
Mpaka nguo haifai pia nguo.
Nguo una angalia nguo yako ilivyofika hivyo. Mpaka nguo. Acha. Usiwe unaogelea katika mambo ya bid'a, mambo ya haram. Kama hivyo ni haram. Yaani hiyo chini yote miguu itaenda kukatwa hiyo. Mtu Allah. Ni bid'a. Ukate suruali yako. Yaani leo sijetembea na mkazi. Kama nyinyi nakata suruali, nakata. Lazima uwe kama Sayyidina Umar. Yaani Mungu kakujalia, kakupa ngozi nzuri, kakupa ngozi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu angalia, yani ndevu inaonekana wewe ni mwenye kunyoa ndevu. Yaani mimi Mungu ndo tu hajanipa ndevu, hajanipa. Umeona? Mungu kaninyima ndevu. Yaani ningekuwa na ndevu mimi ningefuata sunna ya Bwana Mtume. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, alichokuletea Mtume kichukweni ndevu. Mimi sina tu, ningekuwa nayo ningeburuza mpaka chini. Lakini wewe Mungu kakupa rangi nzuri, kakupa ngozi ya Bwana Mtume. Hebu angalia, angalia nini hii nini? Hebu angalia. Angalia, angalia. Nini? Acha fuga ndevu. Yaani enzi za Bwana Mtume nyinyi mnakatwa kitu kimoja kimoja. Unazo sikio linakuja midole hiyo. Angalia. Wewe hivi kwa umri uliokuwa nao huu, hizi ndevu zingekuwa zinagusa chini hivi. Sunna nzuri ya Bwana Mtume. Ni mijitu. Hebu angalia kidevu kama dada yako. Mungu katunyima tu. Wewe kidevu kama dada yako. Unaishi vipi kidevu kama dada yako? Sisi unakuwa na kidevu kama dada yako.
Ustazi, samahani kidogo. Nahisi kama na pancha sijui gari.
Che?
Hebu angalia hapo, nahisi kama upepo umepungua. Hebu angalia hili tairi la mbele liangalia.
Wapi, mbele nyuma? Uko mbele.
Hili la mbele.
Okay.
Nahisi kama la mbele hapo, angalia na nyuma. Nahisi kama upepo ume.
Onekana yote yako vizuri.
Yako sawa? Unajua bida ustazi, wewe ni msomi lakini hauzijui bida.
Ndio.
Yaani unazijua chache tu bida. Wakati wa Mtume umesahau kama kulikuwa hakuna gari. Hii bida zimezuka wakati wa Mtume. Sasa nashangaa wewe unapanda gari. Sasa ninakuacha hapo, uwahi hilo darasa lako. Subiri punda hapo apite, apite ngamia, apite farasi, ndio wakati wa Mtume alikuwepo. Sawa? Bida yenyewe hata kuzijua hazijui. Bida.